Vita ni ya Bwana, vita ya ndoa yako ni ya Bwana, vita ya nyumba yako ni ya Bwana, vita ya watoto wako ni ya Bwana, vita ya ndoa yako ni ya Bwana, vita ya watoto wako ni ya Bwana, vita ya afya yako ni ya Bwana, vita hivyo ni vya Bwana. Yuko mahali hapa Jehova, vita hivyo ni vya Mungu aliye hai. Wale waliosema ya kwamba tumemfunga ndoa ya masikini, tumeifunga ndoa yake, tumefunga maisha yake, tumefunga watoto wake, leo kamba zikatike hapa, kamba zikatike hapa, minyororo iwachie mahali hapa kwa jina la Yesu Kristo. Kila kitu kikimbie ndani ya moto wa Roho Mtakatifu, uweza na nguvu itendayo kazi ikaonekane hapa. Naongea na mtu ambaye aidha ni mwanandoa, kwa mambo uliyokutana nayo unasema hata sijui nifanye nini. Nataka nikwambie ni kweli hujui, leo itajulikana katika jina la Yesu. Leo itajulikana katika jina la Yesu. Hujui ufanye nini juu ya watoto, leo itajulikana katika jina la Yesu. Hujui ufanye nini kwa ajili ya afya yako, leo itajulikana kwa jina la Yesu. Hujui ufanye nini kwa ajili ya bosi wako ambaye amekufukuza, leo itajulikana kwa jina la Yesu. Vile ulivyodhulumiwa, Mungu wetu atathibitika leo, akutetee, akupiganie, maana yuko mahali hapa. Hujui ufanye nini? Yehoshafati akasema sijui nifanye nini, sijui niimbe, sijui nifunge, sijui niongee kilugha gani hata watu wanielewe. Anafadhaika mfalme kama unavyofadhaika wewe. Naomba usifadhaike, baba yako yuko tayari, baba yako yuko tayari, aliyeomba msalabani yuko tayari, yuko mahali hapa. Amina, amina, watumishi wa Mungu. Kwa hiyo usitie hofu, usitie hofu, tunaye Baba. Ndio maana hata Yesu alipokuwa anawafundisha wanafunzi wake wale wanafunzi 12, akawaambia ninyi ombeni hivi, Baba yetu uliye wapi? Alijua baba zetu wengine hawana baba. Amina, watumishi wa Mungu, ombeni hivi, Baba yetu uliye mbinguni, utupe nini? Hata riziki inatoka kwa nani? Kwa hiyo hata kama baba yako hana riziki, baba yako wa mbinguni ana riziki kwa ajili ya maisha yako, ana kila kitu kwa ajili ya maisha yako, ana riziki kwa ajili ya maisha yako, ana kila kitu kwa ajili ya maisha yako, ana uzima kwa ajili ya maisha yako. Hawezi kukupa riziki uendelee kuishi na mgonjwa, atakuponya kwa jina la Yesu, atakuponya kwa jina la Yesu, atakuponya kwa jina la Yesu, atakuponya. Haya, napiga, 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 napiga yule mtoto aliyoko Kenya aachiliwe pia. Haya, achia, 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 wa kiume, achia, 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 katika yote, moto, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yesu, asante kwa neema yako, kwa mkono wako, moto na kila nguvu ya Mungu, naacha moto, achini mapepo yanayozuia, roho ya kuzuia, yule anayesema umeingia kwenye mikono yetu, huwezi kutoka, huwezi kupata unachokitaka, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yule anayezuia, yupo anayezuia, amesema, umeingia kwenye mikono yetu, huwezi kutoka, huwezi kupata, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wewe unayezuia, achia, achia, achia apate, achia apate, achia apate. Yesu mpiganie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kuna mkono ulioshikilia, kuna mkono upo, kuna mkono upo, kuna mkono upo juu yako, huo mkono, huo mkono, huo mkono, huo mkono na maneno yake yaliyosemwa, hautapata chochote, hautatoka kwenye huo mkono. Biblia inasema Pokea, pokea, pokea,